Tabia yako unayoionyesha sio nzuri.
Tabia gani?
Mwanangu, umebadilika sana.
Nimebadilika na nini?
Yaani tabia yako siielewi. Kwa nini unafanya mambo kama hayo?
Tabia gani?
Mwanangu, unavaa vibaya, hujipendi, lazima ujipende mwanangu, onyeshe tabia njema.
Kwani?
Niangalie mimi mamako.
Sikiza mama nikwambie. Kwani hapa nilichokivaa kibaya ni nini?
Hujapendeza, yaani jamii haipendi mwanangu, haipendi mavazi kama hayo.
Kwani mimi nimezaliwa na jamii ili wanione au nimezaliwa na wewe?
Umezaliwa na mimi mamako, lakini mimi mamako si unaniona. Uwe na mienendo mizuri mwanangu.
Wewe ndo unanifikiria tu vibaya mama.
Lakini unapoenda sio kuzuri.
Mimi na mienendo mizuri. Yaani wewe tu unavyoniona. Uone mama Mwajuma anavyonisifia.
Mwanangu, mama Mwajuma yule tabia yake unaijua. Unapenda kusifiwa na mama Mwajuma?
Hivi mama nikuulize, yaani hapa mtaani pote unapoona. Yaani kwanza mimi ninavyoona mama Mwajuma hapa mtaani, yaani ndo mama yani mwenye heshima hapa mtaani. Si unajua?
Sasa mama Mwajuma yule anakupotosha. Yeye mwenyewe unamuona jinsi alivyo.
Kwanza sikiza mama, Mama Mwajuma mbona ni mtu mzima? Ananipotoshaje mtoto kama mimi? Si ananifundisha vizuri tu.
Anakupotosha, anakupotosha mwanangu, watoto wake wenyewe unawaona.
Ananilea kama watoto wake.
Hebu kuwa makini mwanangu, kuwa makini.
Mama hapo, mama yani labda sema labda tu una kisirani na mama Mwajuma, lakini mama Mwajuma
Kumbuka mimi ni mamako mzazi, yule ni mama Mwajuma.
Mama hapo unakosea. Sawa, wewe ni mama yangu mzazi, lakini yule ni mama yangu mlezi katika jamii.
Utakuja kunikumbuka mwanangu, mimi ni mama yako. Utakuja kunikumbuka maneno yangu